Yesterday, we had a 17-hour marathon meeting of the Kenya Kwanza family.
Baada ya ngoja ngoja iliyoshuhudiwa tangia hiyo jana, mgombea wa kiti cha urais kupitia mrengo wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto amemteua mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha Agosti 9.
That good Kenyan, my friend, whom I have worked with, he understands people issues. He is passionate about ordinary people. My friend, I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
William Ruto akimmiminia sifa kedekede Rigathi Gachagua akisema kuwa utendakazi wake wa takriban miaka 30 ndani ya serikali ni ishara tosha ya imani aliyonayo kwake ya kuleta maendeleo serikalini.
The consensus pointed out to an individual who scored excellent points on every evaluative parameter. An astute debater with prodigious persuasive ability, a fantastic grassroots mobilizer, a disciplined and tireless political operative, a successful elected politician and business person, a principled politician of tremendous resilience and resolve, a fearless fighter for the
Naibu Rais akichukua fursa hiyo na kuwapongeza waliomezea mate kiti hicho akiwemo Kithure Kindiki akiwapongeza kwa utendakazi wao katika mrengo wa Kenya Kwanza.
The current senator of Tharaka Nithi County, who is not here with us now, but who brought a lot of experience, a lot of passion, and a lot of commitment to this contest.
William Ruto akisema kuwa afisi ya naibu wa rais katika serikali yake itapewa majukumu zaidi, akisema kuwa majukumu ya naibu ya rais yatakuwa wazi.
I have every intention on my first day in office to sign an executive order that will give clear responsibilities to the Deputy President. The Deputy President under the Kenya Kwanza arrangement will chair cabinet committees. The Deputy President will oversee the implementation of cabinet decisions. The Deputy President will coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, a function I currently undertake.
Ruto aidha aliwashambulia wana Azimio la Umoja One Kenya kwa kile alichokitaja kama watu wasiokuwa wamejipanga, akisema kuwa mrengo huo sio mrengo wa kuaminika.
The other side, people are forced to sign agreements blindfolded with lights switched off. And that is why nobody is allowed to have a copy of agreements on the other side. Fortunately for us, our agreements are available. That's why they are all over in social media and other places, because we are transparent, honest people.
Rigathi Gachagua akikubali jukumu hilo, alisema kuwa atawajibika katika wadhifa huo kikamilifu, akisema kuwa ana imani kwamba serikali yao itawaletea Wakenya maendeleo.
This is one of the greatest days of my life. I know there are many in our alliance who are qualified for this position, and any one of them would have been up to the task. Your Excellency, our Deputy President, the trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations.
Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down.
Wanaogombea kiti cha urais wanatarajiwa kuwasilisha majina ya wagombea wenza kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC Jumatatu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.